Nimekutana na video moja ikiwa inasambaa mtandaoni, inamwonyesha Rais Samia akiwa ana adopt mtoto aliyetelekezwa kule Nzega, na punchline inayotembea na hii video ni ile inayosema Rais Samia ni mama mwenye upendo sana, ni mama mwenye upendo wa ajabu. In fact, nimeona mwandishi yule Ezekiel Kamwaga akisema Rais Samia is a good human being. Ni binadamu mwenye upendo na utu wa ajabu sana. Well, I think I need to agree with this. Rais Samia ni mama mwenye upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu kuliko kawaida. Binafsi nami nikiri kwamba sijawahi kuona mama mwenye upendo wa aina hii. Sijawahi. Sijawahi kuona sehemu yoyote mama mwenye upendo wa aina hii. Nilikuwa naangalia moja ya video nyingi sana ambazo tulizikusanya kati ya tarehe 29 Oktoba na tarehe 5 Novemba. Kwenye hii video inaonyesha familia yenye watoto watatu au wanne kama sikosei. Wale watoto wako pale ndani wanalia kwa uchungu sana. Nje mlangoni kuna damu zimezagaa kila mahali. Sawa, matone mengine ya damu yakiingia mpaka ndani. Wale watoto wanaelezea namna mama yao alivyouawa kikatili. Wanasema kwamba polisi walimkimbiza mama yao toka huko alikokuwa mpaka akafika pale ndani, mlangoni pale, anaingia ndani mbele ya watoto wake wanne, wakamtandika risasi na kumuulia pale mlangoni. Wale watoto wadogo kabisa, ukiwaangalia maskini Arabi, kuna mmoja anatoka anaenda kushika damu ya mama yake pale nje, analia. Wamenyang'anywa mama yao mbele ya macho yao, sio na ugonjwa, sio na vita, sio na kitu chochote kile. Wamenyang'anywa na mapenzi ya mtukufu Samia Suluhu Hassan, mapenzi ya dhati ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni upendo wa aina gani huu? Hata Mungu hakuwa na upendo wa aina hii. Ni upendo wa ajabu, wa ajabu sana. Kuna video nyingine nimeona ya mtoto mdogo kabisa, ni kijana kadogo ambako anaonekana, nadhani ni kijana wa form 1, form 2 hivi. Amepigwa risasi hapa, amelala chini, anapoteza maisha, anafanya fanya tu, yuko anakufa kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya Samia, upendo wa ajabu. Kuna video nyingine niliiona, nadhani ilikuwa ni Arusha kama sikosei. Mama mmoja mtoto wake amepigwa risasi ya kichwa, amekaa hapa pembeni yake, anakufa, hana namna ya kumsaidia. Kwa hiyo yule mama alichokifanya akawa tu anafuta damu ya mwanaye alafu anailamba, hana namna. Kilichomuua mtoto wake, mapenzi ya dhati ya Rais Samia, upendo wa ajabu wa mama. Nakumbuka kile kilichofanywa kwa yule kijana Mdude Nyagali kule Mbeya, kijana mdogo tu ambaye ana mawazo tofauti na watawala, haki yake ya kikatiba, haki ya kukosoa serikali, haki ya kusema sikubaliani na serikali, kwa kuexercise tu hiyo haki yake, Rais Samia mwenye upendo wa ajabu akamfuata nyumbani kwake yule kijana mbele ya mke wake na mtoto wake, akamfanyia ukatili wa kutosha, damu zimetapakaa kila mahali mbele ya mke wake na mtoto wake, usiku wakiwa wamelala. Alafu baada ya hapo akaondoka na Mdude akiwa amemuumiza na kuiacha familia haina la kufanya. Mpaka leo hawajui baba yao yuko wapi. Mpaka leo mama yule hajui mume wake yuko wapi. Mpaka leo mtoto yule Hajui baba yake yuko wapi. Mapenzi ya dhati ya mama Rais Samia. Huu ni upendo wa ajabu, hautegemei kuuona sehemu nyingine yoyote ile. Ni upendo wa ajabu kuliko kawaida, unauzidi hata ule wa Mungu, kwa sababu ule upendo wa Mungu ulikuwa ni wa kumtoa mwanae katika imani ya Kikristo ni wa kumtoa mwanae, sawa, Yesu aje afe kwa ajili ya wengine. Lakini upendo wa Samia upo kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu yeye watoto wake wameshakuwa wakubwa sana, sijui labda hivyo, akaamua achukua wengine awatoe sadaka ili wakwake waweze kuishi vizuri, waendeshe magari ya kifahari, wawe na nafasi za juu serikalini na kadhalika. Ni mapenzi ya ajabu, ni mapenzi ya hali ya juu sana sana, sio ya kawaida hata kidogo, kwa sababu unajiuliza kwamba ni mapenzi ya ajabu sana. Now imagine mama anawapenda watoto wake, sawa, Wanu na Abduli, anawapenda kwa dhati, anawapenda kiasi kwamba anaweza akaenda kwenye banda la kuonyeshea mpira akatandika risasi watu wote walioko pale, maiti zikatapakaa kila mahali, alafu akaondoka akaja kujenga hoja kwamba walikuwa wanataka kunipindua, na maana yake wakishanipindua sitakuwa na nafasi ya kumpa Wanu uwaziri, au mwanangu Abduli hatakuwa na nafasi ya kuendesha magari ya kifahari na kuishi kama malaika. Ni mapenzi ya ajabu kwa mama, ni mapenzi ya ajabu sana, na hautegemei kuyakuta sehemu nyingine yoyote. Ni mapenzi ya ajabu sana, eh? Sana sana, ni mapenzi ya ajabu sana. Yaani mtu mmoja kutoka na kwenda kuua Watanzania kwa maelfu, risasi za kichwa karibu wote, tandika tandika hovyo hovyo kabisa, kila mahali, maiti zimezagaa wala hajali. Alafu baada ya hapo siku kadhaa anatoka anaenda kuadapti mtoto mmoja tena, anasimama kwenye podium na kusema kwamba watu wanaotupa watoto hawaelewi wanachokifanya. Huu ni upendo wa ajabu. Yaani yule mtu anayetupa mtoto mmoja ni devil kuliko huyu anayeua maelfu ya watu kwa risasi siku hii moja. Yaani yule mama anayetupa mtoto sawa akiwa mchanga ni shetani kuliko huyu mama ambaye anapiga risasi na kuua maelfu ya watoto wengine wa wazazi wengine na wazazi wao, changanya wote. Ni upendo wa ajabu. Anyway, nilitaka nitumie nafasi kumpa mama credit. Kwa kweli ni upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu sana ambao hautarajii kuuona sehemu yoyote ile. She deserves credit. Ikiwezekana apewe tuzo ya kimataifa ya upendo kwa sababu ni upendo wa ajabu sana. Anyway,